Yes, labda niseme kwamba maswali mengi sana ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kupata majibu yake, finally Diamond Platnumz ameweza kuwapa majibu ya kile ambacho walikuwa kikitafuta kwa muda mrefu. Tunafahamu siku chache zilizopita aliweza kutuambia ataongea na sisi kuhusiana na kile ambacho anatarajia kufanya siku za hivi karibuni, kutoa msaada kwa familia 500. Ilikuwa ni story kubwa na ambayo ilichukua sura nzito na kubwa sana kwenye social media baada pia ya mzazi mwenza wa kwake Diamond Platnumz Zari the Boss Lady kuwa provoked na kile alichokisema Diamond Platnumz, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akarusha shedi ambayo dhahiri ilimfika Diamond Platnumz na ameweza kuizungumzia. Kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kufunguka kwa kuweka wazi kabisa kwamba baada ya kuona ule ujumbe wa Zari the Boss Lady, yeye pia alijisikia vibaya sana na akalazimika kumpigia simu Zari, wakazungumza, lakini pia akamwambia pamoja na kwamba wana tofauti kama zote, still anamuheshimu na kumpenda sana Zari na anaomba wamalize ishu zao ili wajue jinsi gani watawalea watoto wao Tiffah na Nillan ambao ni watoto wa kwake Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz of course. Kwa maelezo ya Diamond Platnumz anasema Zari amekubali na baada ya corona wataketi chini na kuzungumza kwa namna gani watawalea watoto wao. Ni jambo kubwa sana ambalo hili Diamond Platnumz amelifanya na tunaweza kumpongeza sana kwa hiki, kwa sababu kwa muda sasa watu wamekuwa wakimwandama kwa maneno kwenye mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba anajitia kuwa na pesa lakini amesahau familia yake. Kila anachokifanya basi watu huwa wanalileti na familia yake. Akifanya kitu wanasema ana show off, wakati hajui hata watoto wake wanaishi vipi, wanakula nini na vitu kama hizo. So katika kuondoa hizi sintofahamu ambazo zimeendelea, ameamua kureconcile na Zari na kuweka wazi kabisa kwamba watalea watoto wao kwa pamoja, watatafuta namna na ishu kama hizo. Pia tofauti na yeye kuongelea ishu hiyo, ameweza pia kugusia mahusiano yake na Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu kabisa baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka Tanzania na kurudi kwao nchini Kenya 254, Diamond Platnumz aligoma kabisa kuzungumzia mahusiano yao na tuliweza kusikia story ya upande wa Tanasha Donna Oketch tu, lakini pia Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amefunguka side story ya upande wake na kuweka wazi kabisa kwa sasa yupo single na hahitaji kuingia kwenye mahusiano yoyote kwa hivi sasa, na akaweka wazi pia kwamba endapo atalazimika kuingia kwenye mahusiano basi inshallah itakuwa ni ndoa, kwa sababu tayari kashahangaika sana na hahitaji kuendelea kupoteza muda hasa hasa kwenye mahusiano, cause pia kudelay ndo kunamfanya anashindwa kuona. Akaweka wazi kwamba mwishoni mwa mahusiano ya kwake yeye na Tanasha Donna Oketch walishindwa kabisa kuwa na maelewano mazuri, na hapo ndipo wakakubaliana kwamba kila mtu ampe space mwenzie ili kila mtu aweze kufikiria kama kweli wanahitaji kuwa kwenye mahusiano ama ndo yamekwisha kabisa. Yes, na Tanasha Donna Oketch alikubali na kuondoka kurudi kwao nchini Kenya 254 na kumwacha huru Diamond Platnumz ambaye mpaka hivi sasa kashatangaza kuwa single na anatafuta future wife na sio mwanamke tu wa kuwa naye kwenye mahusiano. So wale wa kutuma ma CV kwake Diamond Platnumz, ni dhahiri hii ndo chance mnaweza kuitumia kupata chochote kitu kwa mtu mzima Diamond Platnumz. So pia si tushasikia tetesi kwamba kwa sasa main chick ni Wema Isaac Sepetu na issue kama hizo. Who knows, maybe ikawa kweli, kwa sababu maybe Diamond Platnumz na Wema Sepetu wanafahamiana kitabia na wamezoeana, so obviously kinaweza kukatokea kitu. So hawajazungumzia chochote kuhusiana na hilo. Yes, pia tofauti na kusema hivyo, ameweza pia kuzungumzia gari ya Rolls Royce, gari ambayo ilisambaa siku chache kwenye social media ikisemekana Diamond Platnumz ameinunua. Amefunguka pia kuhusiana na hiyo ndinga na akasema ile ndinga sio ya kwake, lakini pia yeye tayari ana Rolls Royce ambayo ameinunua na siku za hivi karibuni atatuonyesha, na amesema ya kwake ni ya tofauti kabisa na hiyo ambayo ilikuwa ikisambaa kwa social media na ambayo ilitengeneza headline kama zote baada ya watu Kuanza kuzusha stori mingi mingi sana kuhusiana na hiyo ndinga. Lakini pia Mkubwa Fella ambaye ni moja kati ya mameneja wa kwake Diamond Platnumz ameweza pia kufunguka na kuweka wazi kwamba hawasingekubali kumuona msanii wao pendwa Diamond Platnumz akiishi bila nyumba, na kuweka wazi kabisa utajiri ambao yupo nao Diamond Platnumz kwa kusema kwamba mpaka hivi sasa Diamond Platnumz anamiliki nyumba 11 zote zikiwa zake zenye jina lake, na ni kitu kizuri na kikubwa sana ambacho wengi wanasema ameinvesti vizuri sana na itamsaidia sana kuwa wa kitofauti na kufanya Diamond Platnumz kuwa bonge moja la bwana na mwenye maisha mazuri sana, kwa sababu ameinvesti kwenye majengo, na unaambiwa hakuna kitu kinapanda thamani daily kama nyumba. So Diamond Platnumz kuwekeza kwenye nyumba amefanya vizuri sana, na ndio maana pia wanajitahidi wasanii wengi kutoka WCB ama Wasafi wamiliki majumba, kwa sababu hicho ndo kitu cha pekee na kikubwa ambacho wanaweza kuwafanyia wasanii wote wa WCB ama Wasafi. Na hii wameweza kuizungumzia kwa sababu kumesha kuwepo na tetesi nyingi sana zikihusiana na watu wa WCB kufeki maisha na ishu kama hizo, na ni vitu ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akivikanusha daily kwa kusema hawawezi kufeki maisha kwa sababu mwisho wa siku wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanaishi maisha ya tofauti. Yes, alipomzungumzia Zari the Boss Lady kuhusiana na kile alichokifanya siku chache zilizopita, watu wengi wamefurahi sana kuona kwamba finally Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameamua kuweka chini, kuweka pembeni tofauti zao na kuamua kuishi maisha ya kuelewana kwa ajili ya watoto wao. Tiffah na Nillan ni watoto ambao wamekuwa wakitengeneza headline sana mara kadhaa baada ya wao kuonekana wakila bata na sometime kuugua, huku Diamond Platnumz kuonekana kutokujali. Obviously mashabiki wamekuwa wanakuwa provoked sana kuona kwamba Diamond Platnumz hajali wala hasikii chochote kuhusiana na watoto wake. So pia tuliwahi kusikia tetesi kwamba Zari the Boss Lady ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweka kauzibe pale kati na kumzuia Diamond Platnumz asiwaone watoto. Lakini tunaweza pia kuishukuru hii nafasi ambayo ameitoa Diamond Platnumz ya kusaidia kaya 500, kwa sababu out of it ameweza pia kureconcile na Zari na kila kitu kwa hivi sasa kinaenda poa sana. So pia bado tunasubiria tamko kutoka kwa Zari the Boss Lady kuhusiana na hii issue, kwa sababu pia tunamfahamu kabisa Zari sio mtu wa kukaa kimya. Kama kuna chochote ambacho Diamond Platnumz amesema na hakipo sawa, ni dhahiri Zari atazungumza na kutoa hizi sintofahamu ambazo zimeendelea kuwepo. Lakini pia tumeona siku za hivi karibuni vile Zari ambavyo amejitahidi kuwa social na kuwafanya watoto wake waweze kuzungumza na bibi yao, sometime kumuishi bibi yao good night na vitu kama hizo. Of course tunafahamu kabisa Tiffah ni mtoto ambaye anaipenda sana familia ya upande wa baba yake. So pia kwa muda sasa hajaweza kuwaona, lakini bado anawakumbuka na kuwathamini sana. Na ni juzi kati tu alitengeneza headline kama zote baada ya kumtakia bibi yake Bi Sandra ama Mama Dangote usiku mwema, na ikawa ni story kubwa sana kwa social media ambayo ilichukua sura mpya na kuwachanganya watu wengi sana, huku wakiamini kwamba huenda kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea chini kwa chini. Lakini pia wengi wanasema Diamond Platnumz kufanya kile alichokifanya cha kusaidia familia 500 imekuwa ni sababu kubwa tosha ya yeye kumfanya awe wa tofauti sana na kufikia kupata maelewano mazuri kati yake yeye na Zari the Boss Lady Mama T, ambaye alikuwa amekasirika sana na kuamua kumchana Diamond Platnumz makavu live kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake kwa kumwambia anawezaje, anasubutu vipi kusaidia familia 500 wakati watoto wake ana miaka 3 hajawahi hata kwenda kuwaona.
Lakini ndo hivyo, Diamond Platnumz ameweka wazi kwa kusema aliumia sana aliposikia kauli ya Zari the Boss Lady na akashindwa kuvumilia na kuamua kumpigia simu wakazungumza kureconcile, na anamshukuru Mungu Zari alimuelewa na saizi kila kitu kipo okay, na inayosubiri ni hili janga la corona liishe tu ili waketi chini wazungumze namna ambavyo watawalea watoto wao Tiffah na Nillan. Hatujajua kwa hawa watoto wengine itakuwa vipi, kwa sababu tayari pia kumesha kuwepo na stori mingi sana ambazo zimeendelea kuzungumzwa na watu kwa social media. Labda mimi ni kusihi uendelee tu kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kuletewa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lady Zayla mwanzo mwisho, mpaka wakati mwingine, kwa heri.